Kwa nini nafanya hivi? Kwanza kabisa, wimbo wangu wa mwisho kutoa unaitwa Hakuna Maisha Magumu. Hakuna Maisha Magumu ni wimbo ambao nilirekodi nikauweka tu ndani. Lakini nikasema sijawahi kumpa nafasi mama yangu kuruhusu au kunichagulia wimbo wa kutoka. Nikasema this time kwa mara ya kwanza ngoja nimpe nafasi mama yangu anichagulie wimbo wa kutoka. Nikamsikilizisha nyimbo kama 6 hivi 7. Akaniambia mimi naomba huu wimbo utoke, wimbo wa Hakuna Maisha Magumu. Nikamwambia kwa nini? Akasema huu wimbo utaenda kuwapa moyo vijana wenzako, utaenda kuwasaidia pia mama ntilie wenzangu. Mamangu mimi ni mama ntilie. Kabla sijamwambia apumzike na hizi shughuli, mamangu alikuwa mama ntilie Manzese pale Top. Nikamwambia sawa, nitatoa wimbo kwa sababu wewe ndio umeuchagua. Lakini aliponiambia kwamba utaenda kuwasaidia hata mama ntilie wenzangu, nikakumbuka si tumelelewa na mama yetu tu. Mamangu pia alifariki, babangu alifariki wakati sisi wadogo sana. So tumezaliwa wanne, mama yetu ametusomesha tangu wadogo mpaka tumekuwa. Inshallah Mwenyezi Mungu angalau wengine ametujalia vinafasi majina ambao tumepewa na wananchi hawa wa kawaida kwa sababu ya kutupenda. Nikasema kwa nini nisiende kuwaona mama zangu? Kwa nini nisikutane na mama ntilie ambao wengi wanasomesha watoto, wengi wanalea wajukuu, wengi wanatibu, wanakea na watoto wanakuwa kwenye maadili mazuri kwa biashara hii ndogo ya mama ntilie. Inaendesha maisha ya watu, inafanya watu wanasoma, na tunajua viongozi wengi pia wamepitia kwenye maisha ya kawaida tu, yani wazazi wao walikuwa ni watu wa maisha ya chini tu. Nikampa pia hiyo wazo mama yangu, akasema sidhani kama kwa wakati huu nitahitaji shilingi 10 yako kwa wazo ulizoniambia, kwa wazo ambalo umelileta, nenda kafanya hivyo, kawape nguvu wakina mama wenzangu, waendelee kufanya wanachokifanya, wasikate tamaa. Na ndio maana ya kubwa ya huu wimbo. Nikasema hii ni nafasi nzuri kwangu. But nishukuru kwa wote ambao tumejumuika pamoja. Sio mwisho, nimeanza nyumbani. Nia na madhumuni ilikuwa ni kukutana na biashara zaidi ya 50 au 70, hata 100 ilikuwa ikibidi, muda ungekuwa unaendelea kuturuhusu. Nimebahatika kupitia biashara kama 30 hivi kama sikosei, kama sio 20. Lakini hili zoezi haliishii hapa leo. Nimetoa kile kidogo nilichojaliwa kwenye kila biashara, sio kikubwa, kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, nilichojipanga nacho nimewapatia watu ambao tumewaona kwenye biashara zao, wakina mama ambao kwenye biashara moja kuna watu, kuna wasaidizi watatu au wanne, tumechukua majina yao. Sitaki kuwaacha hivi hivi. Nazungumza hivi kwa nafasi nilionayo, wadau ambao wataguswa na hili, taasisi binafsi, taasisi ambazo ni za kiserikali, ambao wataguswa na hili wanaruhusiwa kuja kuungana na mimi kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, lakini kuna changamoto ambazo wanazipitia. Kwa mfano, kuna sehemu ambayo nilipita akatupa kwenye kata ya Muungano kule, kuna wakina mama ambao mtaa wa Muungano ambao nimezungumza nao, wanafanya biashara sehemu ambayo ni ya pamoja, lakini wana changamoto kubwa ambayo ni ya pamoja, ambapo hawana sehemu ya kuweka majiko kwa ajili ya kupikia vyakula vyao. Pia hawana sehemu ya kuwekea biashara yao endapo jua linapokuwa linasogea kufuatana na mazingira yao, kuzuia mvua inaponyesha, kwa sababu mvua ikinyesha tena inakuwa ni shughuli kwao, kwamba watoe sehemu ya majiko warudishe sehemu ambayo maybe kunakuwa karibu kabisa na wateja, ambapo inakuwa sio nzuri kwenye mazingira ya biashara. Hili ni swala ambalo tunaweza tukaangalia tunawasaidia. Pia nimeguswa pia na mama mwingine ambaye ana watoto 6, lakini anauza chapati na chai asubuhi tu. Mtaji hana, anachokifanya yeye ni kwenda kuchukua unga.
Dukani anakuwa kama anakopeshwa. Baada ya kuuza anarudisha kile alichopewa, anabaki na faida kidogo ambayo ndio biashara yake siku zote inapoenda na watoto hao sita, anawasomesha, wanasoma pia wanavaa kupitia biashara hiyo hiyo. Mtaji wake ni mdogo sana. Nimemchangia kile ambacho nilikuwa nacho, lakini watu kama hawa nadhani wanahitaji kuwezeshwa.
Hili ambacho kijana wetu Nay amelifanya, sisi ametupa nyavu za kuvulia mamalishe. Basi nyavu hizo tuzitumie kuvulia vizuri, tuvue ili tuendelee kuendeleza mtaji wetu huo, tuinuke kiuchumi.
Kipindi cha nyuma mamalishe walikuwa wanapata tabu sana. Kipindi wewe unalelewa na mama yako kwa biashara ya mamalishe, ilikuwa mgambo akija pale kwa mamalishe aangalie wewe ukoje, unafanya nini, akipiga anateke masufuria yale na kuchukua vyakula kwenda kuvifungia kwenye maeneo, na mengine wanadhulumu hata vile vyakula wanakula. Lakini walijitahidi hivyo hivyo kupambana nao, lakini mpaka maisha yenu yamefika. Sasa kwa hii project ambayo umeianzisha, Kazi ni Kazi, tukuombe, umeanzia kata ya Manzese ambaye ndio ulipotokea, lakini leo unakuja kuzungumza na wananchi katika kata ya Makurumla. Sasa kabla hujaenda Temeke, mimi nikuombe katika wilaya hii ya Ubungo, basi uje Makurumla, wapo nao mama zako ambaye madhalili, mamalishe, wanapikia juani, wanamalizia juani, mvua ikija yao, jua likija lao, lakini hata mitaji hiyo ni ya kukopa kopa.
Kwa jina naitwa Mohamed Mkumba, mwenyekiti jirani mtaa wa Midizini. Nadhani mdogo wangu Toatoa ameongea mengi na amenifilisi, lakini pia mimi niungane naye kwenye hotuba yake fupi ya kumtakia heri ndugu yetu Nay kwa wazo alilokaa akafikiria, na kwa utaratibu alisema alikuwa na nyimbo sita. Katika nyimbo sita akampelekea mama yake, mama yake akasema huu mmoja unapaswa uanze kutoka. Yule bi mkubwa alikuwa na busara, na kwa sababu alikuwa mamalishe, aliona namna gani mtoto wake aweze kuunga mkono akina mama wenzake, na yeye kalipokea wazo hilo na hatimaye leo kaanza kulifanyia kazi. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu amtie nguvu, Mwenyezi Mungu ampe wepesi kwenye mambo yake ya kila siku.